Kwa hiyo tarehe 15 siku ya Jumapili saa 10 kamili jioni kunako dimba la Benjamin Mkapa ni siku maalum ya kwenda kumwangamiza CS Sfaxien. Lakini hili halitawezekana kwa maneno tu, halitawezekana kwa Fadlu peke yake, halitawezekana kwa Musa Kamara peke yake. Hili litawezekana kwa wanasimba wote, kwa wanasimba wa dunia nzima, wanasimba wa Tanzania nzima, wanasimba wa Kawe nzima, kuja Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Hakuna mwanasimba anatakiwa kubaki nyumbani siku hiyo. Hakuna sababu yoyote inayokufanya usije uwanjani siku hiyo tarehe 15. Kama kweli tuna nia na dhamira ya kumwangamiza mpinzani wetu na mnyama tukachukua alama 3 kwake tukafikisha alama 6, basi hatuna budi kila mwana Simba aache chumba chake, aache nyumba yake, aache tawi lake, aje Benjamin Mkapa. Siku hizi matawi mengi yana TV. Kwa hiyo siku ya mechi tunajikusanya kwenye tawi letu. Tuache tabia hiyo. Siku ya mechi ya tarehe 15 watu wote wa Simba tukutane Benjamin Mkapa. Tawini wabaki wazee ambao hawajiwezi na watoto wang'aa. Sisi ambao tuna afya zetu za kutosha, tarehe 15 Benjamin Mkapa. Namna ambavyo tumekusanyikana hii leo kupitia umoja wa matawi ya Simba Kawe, ndivyo hivyo hivyo tarehe 15 tuondoke kwa umoja huu kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuishangilia Simba yetu. Asibaki mtu Kawe, asibaki mtu Bunju, asibaki mtu Kunduchi, asibaki mtu Salasala. Kila mwana Simba atambue ya kwamba tarehe 15 ni tarehe yake ya kuja Benjamin Mkapa, kuja kuishangilia, kuja kuisaidia Simba yake tuchukue alama 3.
Tumekuelewa semaji la dunia. Iko ndani ya moyo wangu faida Simba. Iko ndani ya moyo wangu faida Simba. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Usione najishauri. Napenda Simba. Usione nahangaika. Napenda Simba. Napenda Simba. Napenda Simba. Napenda Simba. Iko ndani ya moyo wangu. Napenda Simba. Iko ndani ya damu. Napenda Simba. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba. Iko ndani ya moyo wangu mwenzako Simba.
Bado baadaye saa 10 tutateka ngoma.
Usione najishauri. Napenda Simba. Usione nahangaika. Napenda Simba. Usione najishauri. Napenda Simba. Usione najishauri. Napenda Simba. Usione nahangaika. Napenda Simba.
Kila kiongozi wa tawi, kila kiongozi wa grupu la Simba, kila kiongozi wa mtaa anapaswa na anawajibika kuwashawishi wanachama wake, kuwashawishi mashabiki wenzake tarehe 15 kuja Benjamin Mkapa. Nitoe wito kwa viongozi ambao mmekuja hapa wa matawi mbalimbali ya Kawe na matawi ya Simba nchi nzima na makundi ya Simba ya WhatsApp, kila sehemu ambapo wanasimba mmekutana, hakikisha mnahimizana, mnasisitizana tarehe 15 kila mwana Simba aje Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote mwana Simba siku hiyo ukabaki nyumbani. Na ili tukutambue kama wewe ni mwenzetu, lazima tukutane wapi? Tukutane Benjamin Mkapa. Utaipendaje Simba kama uifati?
Wewe utaipendaje Simba bila kuifuata ilipo? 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 Mimi na Simba wanakudamdamu, mimi na Simba wanakudamdamu, mimi na Simba wanakudamdamu, mimi na Simba wanakudamdamu. Utaipendaje Simba bila kuifuata
Kwa mechi hii tunahitaji kuwa na mashabiki wengi zaidi Benjamin Mkapa. Kwa kuwa mechi hii tunataka tuijaze Benjamin Mkapa. Mara ya mwisho Simba Sports kujaza Benjamin Mkapa ilikuwa ni Simba Day mwezi wa 8. Safari hii katika mchezo huu tunataka tena kuijaza Benjamin Mkapa kama tulivyoijaza kwenye Simba Day. Kwenye mechi ya Al Ahli Tripoli waliingia mashabiki 45,000. Maana yake mashabiki 15,000 hawakufika. Mechi iliyopita dhidi ya Bravos mashabiki idadi ndio ilikuwa ndogo zaidi, mashabiki 28,000. Mechi ya Jumapili tarehe 15 tunataka full house Benjamin Mkapa. Na kwa kuzingatia hilo, kwa makusudi kabisa tumeamua kuweka viingilio ambavyo havitampa mtu sababu yoyote ya kutokwenda Benjamin Mkapa. Lakini tunatambua ya kwamba tupo katika msimu wa sikukuu, lakini kama haitoshi tuko mwisho wa mwaka, na kama haitoshi mara nyingi mwisho wa mwaka bidhaa nyingi huwa zinashushwa bei kwa ajili ya kuwapa watu ahueni waweze kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Na Simba Sports Club vile vile kwa kuzingatia hilo, na sisi tumeamua safari hii tiketi zetu tuzishushe ili kuhakikisha kwamba kila mwana Simba anafurahia mema ya Simba na kila mwana Simba aweze kumudu kwenda uwanjani siku ya tarehe 15. Lakini kuna kundi kubwa la wanafunzi ambao wako likizo hivi sasa, wamefunga shule, wako wa shule ya msingi, wako wa sekondari ambao wako likizo hivi sasa, nao tunawataka Benjamin Mkapa siku ya tarehe 15. Viingilio ambavyo tumeweka, tunaamini kabisa mwanafunzi ambaye alijiminyaminya akatunza pocket money yake hakosi kuja uwanjani, hakosi kiingilio cha kuja uwanjani siku hiyo. Hata ambaye hana fedha ana uwezo wa kumwomba baba yake na akampa nauli, akampa na tiketi, kwa sababu kiingilio ni rafiki mno. Kwa hiyo kiingilio hiki ni maalum kwa ajili ya kumwezesha kila Mtanzania wa kila kada, wa kila kipato kuweza kumudu kuja Benjamin Mkapa. Tunachokitaka tarehe 15 ni full house. Mzunguko au ngoja tuanzie chini kwenda juu. Tanzanite, kama haikuhusu Tanzanite funga masikio. Tanzanite shilingi 250,000. Mpo?
Mbona makofi ni machache? Mbona kijogo apige makofi?
Atakayelipia Tanzanite anapewa tiketi ya kuingilia uwanjani, car gate pass itakayomwezesha kuingia na gari yake uwanjani, pamoja na jezi ya Simba Sports Club ya michuano ya kimataifa msimu huu. Platinum shilingi 150,000. Atakayelipa tiketi ya Platinum atapewa tiketi ya kuingilia uwanjani na atajumuika na wana Platinum wenzie kuondokea hoteli ya nyota 5 yenye hadhi ya Simba Sports Club. Wataondoka kwa king'ora kutoka hotelini kwenda mpaka Benjamin Mkapa, na wakifika Benjamin Mkapa wanapokelewa kwa bashasha kupelekwa mpaka kwenye siti zao, wanaangalia mechi, mapumziko, wanakuja kupata vyakula na vinywaji. Baada ya mechi wanarejea tena hotelini na wanasambaana wakiwa na furaha zao baada ya kumnyoa mpinzani wetu Sfaxien. VIPA ni shilingi 30,000.
Mechi iliyopita dhidi ya Bravos VIPA ilikuwa ni shilingi 50,000 na zilimalizika, lakini kwa kutambua kwamba pilika pilika ni nyingi Disemba hii, kuna mipango ya ada, kuna kodi, kuna sikukuu, kuna kila kitu, tukasema wacha tuwapunguzie kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. Kwa hiyo wale wakali wa VIPA goma limeshuka kutoka 50,000 mpaka shilingi 30,000. VIPB ni shilingi 20,000. Awe. VIPB ni shilingi 20,000. Nayo bei yake ni mchekea mchekea. Mechi iliyopita ilikuwa shilingi 30,000. Mechi hii ni shilingi 20,000. Sasa kwa shilingi 20,000 hii naamini K Mziwanda hautoomba tiketi, utanunua mwenyewe.
Ameshakata VIPA. Ameshakata.
Amekata VIPA katumwa.
Ameshakata, amekata. Amekata pale kwenye gari.
VIPC mechi iliyopita ilikuwa ni shilingi 15,000. Mechi hii ni shilingi 10,000. Machungwa ama orange, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 10,000. Mechi hii ni shilingi 5,000. Na mzunguko ambako ndio kwetu sisi, mechi iliyopita ilikuwa shilingi 5,000, mechi hii ni shilingi 3,000. Mwana Simba unataka nini tena?
Sio kwenye maeneo yangu washangilie.
Tunaamini kabisa shilingi 3,000 kila mwana Simba ana uwezo wa kumudu. Tunajua tunaweza kumudu shilingi 5,000, tunaweza kumudu shilingi 10,000, lakini shilingi 3,000 hii maalum tunaamini kabisa hakuna mwana Simba atabaki nyumbani. Mwanafunzi ambaye yuko likizo hivi sasa anamudu kabisa shilingi 5,000. Mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye ameshachukua bumu yake shilingi 3,000 wala haimpigi chenga. Mama ntilie, boda boda, kondakta, dereva bajaji, yeyote yule shilingi 3,000 anaimudu kabisa. Hivyo hakuna sababu yoyote mwana Simba ukashindwa kuja kuungana na wanasimba wenzio kwenda kuipeperusha vema bendera ya Simba Sports Club. Lakini tuko mwisho wa mwaka, kuna watu tangu wameoana hawajawahi kutoana out. Huwezi kumpeleka mkeo Dubai vacation, huwezi kumpeleka Serengeti, hali mbaya. Huwezi kumpeleka Mikumi, uchumi haujakaa sawa sawa. Huwezi kumpeleka mbuga yoyote ya wanyama, huwezi kumpeleka Zanzibar akaenda kufurahia maisha. Basi unashindwa hata kumleta Benjamin Mkapa kwa shilingi 3,000. Mtoe mtoto wa watu out, naye aje afurahie maisha Benjamin Mkapa. Umemvundika mtoto wa watu ndani tangu umemuoa, yuko ndani tu kama injini ya Subaru. Mtoe nje naye aje afurahie na wanasimba wenzie.
Ukiwa na shilingi 10,000 unamtoa Mamsap out, anafurahia na wenzie. Shilingi 3,000 tiketi yake, shilingi 3,000 tiketi yake. Elfu ngapi hiyo? 6,000. Unabaki na 4,000. Nauli shilingi 1,000. Yeye 1,000, yeye 1,000. Shilingi ngapi hiyo? Shilingi 8,000. Unabaki na 2,000. Ukiingia ndani uwanjani mnanunua ice cream ya Azam ile yenye kirungu shilingi 500. Mnafurahia maisha kabisa, mnabaki na buku, mnarudi nyumbani mmeenjoy kweli kweli. Mtoe mtu wako out aje afurahie na Simba yake kwa shilingi 10,000 tu, aje ione dunia, aje ione Simba Sports Club.
Haya jamaa, si mapenzi kwetu